Kwa sababu Mungu hafanyi kazi nje ya mawazo yake. Na tuliona kwa sehemu kwamba Mungu anayo mawazo. Kwa bahati nzuri sisi tunayajua mawazo yake. Na Biblia imeonyesha maeneo mbalimbali kuhusu Mungu anavyowaza na anavyotuwazia. Na mwana wa Mungu yoyote basi anapaswa kukubaliana na yote mawili. Kwanza, Mungu ana mawazo, na pili, kuna namna anakuwazia. Na neno la Mungu linaonyesha namna hiyo anayokuwazia. Jana tuliona Yeremia 29 ile maarufu kabisa, mstari wa 11, maana ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, kuwapa tumaini, kuwapa neema, kuwapa uzima, kuwapa amani katika siku zenu za mwisho. Na tukasema kwa hiyo hata mtu anapopita kwenye changamoto tofauti tofauti za maisha, changamoto ni tafsiri ya kutusaidia kuweza kupima uelewa wetu kuhusu Mungu. Yaani kama mtu anamjua Mungu na akapita kwenye changamoto, kuna namna atafanya au ataishi. Kuna mtu anaweza akajikwaa akamtukana Mungu, akajikwaa akamkufuru Mungu. Hicho ndio kiwango chake. Maisha yetu sisi tulionayo leo ni yanasema kuhusiana na kwamba vile ulivyo, nilivyo, tunavyofanya, tunavyoishi hapa mbele za watu wanaotuona au tukiwa kwenye nyakati zetu binafsi zile, hakuna mtu anatuona, mwenendo wetu kwa ujumla huo wote huo unasema kuhusu kiwango chetu cha kumjua Mungu. Kwa lugha nyingine, hakuna kitu ambacho mwanadamu anakifanya kisichothibitisha uelewa alionao juu ya Mungu. Itarudi tu kwamba hivyo ndivyo unavyomjua Mungu. Kwa hiyo tumeshapita huko kwenye moyo, tumeviangalia vitu vingi kwenye nafsi, tumepita huko kote, kwa sababu hivyo vitu vyote hivyo kwa pamoja vinahusika katika mchakato wa kumjua Mungu. Na kwa sababu ile Zaburi ambayo tulianza nayo, ile Zaburi kuu ya 27 mstari wa 4 inasema, neno moja nimelitaka kuhusu Bwana. Nimelitaka kuhusu Bwana. Kuna kitu ninataka nikifanye kwa ajili ya Bwana au ninataka nikionyeshe kwa ajili ya Bwana. Na hicho ndicho nataka nikitafute, ndio nataka niweke bidii yangu hapo kwenye hicho kitu. Na pale tukaona yapo mambo matatu ambayo mzaburi alionyesha ana shauku ya hayo. Na namba moja anasema nikae nyumbani mwa Bwana. Na tukasema kukaa hapo hakumaanisha to sit, alimaanisha to dwell, yani kuishi nyumbani mwa Bwana. Namba mbili ni utazame uzuri wake. Kuutazama ni zaidi tu ya kuona kwa macho, ni pamoja na kuushangaa, kutafakari katika mshangao wa namna gani Bwana ni mzuri. Na hilo neno uzuri wake linazaliwa kwa sababu Bwana hufanya mambo mbalimbali kwenye maisha yetu au matendo yake. Hayo ndio ya utu wake na matendo yake vinatengeneza uzuri wake kwetu. Alafu la mwisho ni utafakari. Tafakari, yani anataka awe anatafakari nyumbani mwa Bwana. Kwa tukasema kutafakari hapo ni zaidi ya kukaa tu na kuyaacha mawazo yawe yanazunguka kichwani. Inamaanisha kumuuliza Mungu kuhusu mambo yako. Ni kama vile kuomba, kuwaombea wengine na vitu vya namna hiyo. Sasa jana tuligusia tukasema, kwa hiyo ukishamjua Mungu yeye ni nani, ukishayajua mawazo ya Mungu, ukijua Mungu anakuwazia hivyo, tulitoa na mifano kule nyuma, mtu usiyetarajia labda ana ushawishi, ana nguvu, alafu akwambie unajua nakuwaza sana, kuna namna utajisikia kutokana na status alionayo kwako.
Kama mtu haujampa thamani, mawazo yake kwako pia yanakuwa hayana thamani. Lakini ukimpa thamani alafu akakwambia ninakuwaza, shauku itaenda kwenye ananiwazia nini? Mungu anawaza na anatuwazia, na namna anavyotuwazia ameisema. Sasa muunganiko wa utendaji uko hivi: unawaza, unatafakari, unaomba imani kutoka kwenye mawazo, kwa sababu wazo linaweza likawa ni kitu chochote. Ukikiwaza muda mrefu, ukitumia muda mrefu, unajenga fikra humo ndani, alafu utajenga imani na mwisho wa siku itakuwa ngome. Lakini mtu anawaza, anaongea na anatenda, unakuwa umemmaliza mtu. Na hamna mwanadamu anayeishi asiyeishi kwa hayo mambo matatu. Kila mwanadamu ana mawazo, anawaza, ana fikra zake. Kila mwanadamu ndani yake yale mawazo yanapotoka nje yanasikika, kwa hiyo anatamka. Kwa tulitafsiri tukasema neno ni wazo lililotamkwa au ni wazo linalotamkwa. Wazo ni kila kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa mtu, kila unachokiona ni wazo. Alafu matendo ni ushahidi wa mawazo kupitia maneno. Yaani hauwezi kutenda bila kuwaza, ila unaweza kutenda bila kuongea kwenye baadhi ya maeneo, lakini hivyo ni vitu vinavyoendana kwa pamoja. Utawaza, utafikiria. Unafikiria nini? Mawazo. Kwa hiyo utawaza, utayafikiria mawazo, yatakutengeneza, yataongezeka nguvu ndani yako, alafu utaongea. Kwa hiyo wanasema unataka ujue upumbavu wa mtu au hekima yake, mpe nafasi ya kuongea. Ndio maana katika kuongea tunahitaji hekima, kwa sababu kuongea ni ushahidi wa jinsi tulivyo, na jinsi tulivyo ni ushahidi wa mambo yote tunayoyajua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Basi ukisoma maeneo mbalimbali kwenye Biblia utagundua moja kati ya mambo ya muhimu na ya kwanza na ya msingi ambayo Mungu anataka watoto wake wayajue ni kumjua yeye. Mawazo yake ameshasema, neno lake ameshasema, matendo yake tumeshayaona. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuyaelewa mawazo yake, kuyaamini, kulisikia neno lake na kuliamini. Tutayashangaa matendo yake, lakini tutakuwa tunayaelewa. Hatutakuwa kama watu ambao hatujui kwamba tunajua Mungu anafanya. Sasa Waebrania sura ile ya 4 ile mstari wa 12 una ushahidi wa asili ya neno la Mungu. Kuna ushahidi pale wa asili ya neno la Mungu. Nikisema asili namaanisha vyote, lilikotoka, linakotoka, lilivyo, nguvu zake, uweza, vyote kwa ujumla. Ukisoma huo mstari hapo, mstari wa 12 unasemaje? Maana neno, okay, tuanzie mstari wa 8 ili tukisoma maana uelewe ni nini, kwamba hii maana imetoka wapi. Kuanzia mstari wa 8 angalau unasema, maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baada yake. Unajua hii inaongelea uzito wa sheria na neema, kazi ya Musa na Torati na kazi ya Kristo Yesu na Agano Jipya kwenye hiyo picha. Kwa hiyo anasema maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Umeona hii? Anasema raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Mnakumbuka tulijifunza kuhusu Sabato ni nini, si ndio? Kwa hiyo umeona hapa anasema imebakia raha ya pumziko kwa watu wa Mungu. Yaani watu wa Mungu wanasubiria wakati watakaopumzika milele ndani ya Kristo.
Si umeona hapa kwamba Sabato sio siku, ni hali, ni hali ya kupumzika. Kwa hiyo anasema imebakia raha hiyo. Kwa hiyo kupumzika ni raha. Kama unapumzika na hauna raha, inamaanisha moyo utakuwa na mambo yale ambayo tulikuwa tunayajadili. Ukiwa umepumzika ndani ya Kristo, unapaswa uwe na raha, na hiyo anakupa yeye mwenyewe. Haya, tuendelee. Mstari wa ngapi? Wa 10. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Maana yake leo hii Mungu haumbi tena, haumbi chochote tena. Mungu alishamaliza, yuko kwenye raha yake, yani anapumzika moja, kwa sababu alishamaliza nini? Uumbaji, alishamaliza kazi, kwa hiyo anapumzika. Na sisi kwa sasa tukiwa duniani tuna pumziko ambaye ni Kristo, na tutakuja kupumzika milele na milele baada ya hapo. Hii ya duniani tunapumzika huku tunapiga kazi. Yaani unafanya kazi wakati wote utakaoweza kufanya kazi, lakini hali yako ya ufahamu inapaswa kujua uko katika Sabato, yani Kristo, na wala sio siku. Mstari wa 11, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano wa huo huo wa kuasi. Hapo ndo anasema mstari wa 12, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya nini? Ya moyo. Aha. Mawazo yako wapi? Moyoni. Kwenye picha hii, huu ni utu wa ndani kabisa wa mwanadamu. Huko kuna mawazo yake na kuna makusudio yake yote yako kule moyoni. Mwenye uwezo wa kujua hayo mawazo na hayo makusudi ni neno la Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunasema ni neno la Mungu, lakini hapo tumelisema kama sehemu ya pili ya kumjua Mungu, yaani kumjua Mungu, sehemu ya tatu ya kumjua Mungu. Sehemu ya kwanza kumjua Mungu yeye ni nani, sehemu ya pili kuyajua mawazo yake, sehemu ya tatu kulijua neno lake, sehemu ya nne kuyajua matendo yake. Na katika hayo yote manne hakuna moja unalopaswa kulijua kidogo. Yote wapaswa kuyajua sana, yaani uendelee kuyajua na kuyajua na kuyajua, kwa sababu kuna matendo unaweza ukayaona yanafanana na Mungu lakini hayana Mungu ndani. Ukiyajua matendo ya Mungu unaweza ukatofautisha kati ya matendo yanayo yenye harufu lakini Mungu hayupo. Kwa hiyo anasema neno la Mungu kwanza li hai. Maana yake mtu yeyote anayeweka bidii kwenye neno la Mungu anapata uhai wa neno. Mimi naamini kwa namna ambavyo nimekuwa na mwanafunzi wa kujifunza neno la Mungu, yaani hata ukiamua usome kifungu cha Biblia kwa majungu au kwa hila, yaani uamue tu kusema ngoja imesemwa sema sana hii, hebu ngoja tu nisome. Ukisoma hauwezi kutoka mikono mitupu. Haiwezekani ukatoka mikono mitupu kwamba ulikuwa unasoma, yani haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu hilo neno unalolisoma kwenye kitabu cha Mithali kule anasema Mhubiri anasema limepimwa, Zaburi anasema limepimwa mara saba karibuni. Maana yake neno la Mungu limepimwa kuliko dhahabu inayopita kwenye moto. Dhahabu iwe ili iwe na thamani lazima ipite kwenye nini? Kwenye moto. Neno la Mungu limepimwa 7 times, mara saba. Kwa hiyo linategemeka, unaweza ukalitegemea. Lakini hapa tunaposoma anasema li hai, kwa lugha nyingine lina uwezo wa kutoa uhai wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe kwetu.
Ukisoma neno linasema kitu fulani, ujue Mungu ndo anasema hivyo. Kazi ulionayo na mimi nilionayo ni ya kuamini kwamba hicho kinachosemwa kwenye hilo neno ni halisi na ni kweli. Ndio maana sisi tunahangaika na ukuta. Ukuta tayari upo, ila sasa wewe unavyoamini kuhusu ukuta ndio shida. Ila ukuta upo tayari, neno la Mungu lipo tayari. Wewe unavyoliamini, wewe unavyolijua, wewe unavyolipenda ni wewe. Na ndio maana huko kwenye wewe tulianza na kuangalia aina ya moyo unaomsikiliza Mungu, kwa sababu wewe ni moyo wako ni kule ndani. Je, mbegu imepandwa wapi? Karibu na njia, au imepandwa kwenye mwamba, au imepandwa kwenye miiba, au imepandwa kwenye udongo mzuri? Huyo ndio wewe. Tukitokea hapo ni ushahidi wa kadri ulivyomwelewa Mungu na kumjua. Utumishi ni matokeo ya kumjua Mungu. Haupaswi kutangulia, unapaswa utokee. Karama ni matokeo. Tabia za Mungu zipo, zinaitwa tunda la Roho, na zenyewe ni matokeo ya kumjua Mungu. Na hivyo vitu vyote Mungu ana interest navyo. Anavyokuwa anampa mtu kazi ya kufanya, mahali anapoanzia Mungu, ukisoma kwenye Biblia, anaanzia kwenye ufahamu wake kwanza. Anaenda anamuita Musa. Okay, Musa labda tutakuwa tunamuonea sana. Anaenda anamuita Ibrahimu. Mwanzo sura ya 12. Anamuita tu, anaanza kumsemesha, anamwambia Abraham, nitakufanya kuwa maarufu. Ndio maana sisi watu wa Mungu huku kwa kweli hatupaswi kufanya umaarufu ndio maono. Usiku kucha unatamani kujulikana. Hapana. Sisi kujulikana kuko ndani ya mfumo. Yaani ukikaa na Mungu utajulikana tu. Ukiishi na Mungu utajulikana tu. Kwa sababu Biblia inaonyesha watu wote ambao Mungu aliwatumia, hata kama ni kwa katukio kadogo, walijulikana. Unabisha kamuulize Rahabu. Rahabu alifanya nini ambacho kimemfanya mpaka aandikwe kwenye Waebrania sura ya 11 kuhusu watu walioishi kwa imani? Rahabu alifanya nini? Eti alifanya nini Rahabu jamani? Alipasua bahari ya Shamu? Hapana. Aliponya na kufufua watu? Hapana. Rahabu aliwapokea wapelelezi, akawaficha juu ya dari, akaamini hivi, hawa jamaa wanakotoka ndio kwenyewe. Ukikaa mbali na hawa watu hali yako itakuwa mbaya. Kwa hiyo akawaficha. Watu wanakuja, tunawatafuta, sijawaona. Sasa akili ya huku itakwambia alisema uongo, si ni kweli? Issue ni alikuwa anamdanganya nani? Muovu. Muovu adanganya. Muovu anaambiwa ukweli, huo anaoambiwa. Yuko humu ndani? Hayupo. Na huo ndio ukweli wake, ndio ukweli anaopaswa kupewa muovu. Lakini mtu wa haki adanganya. Basi Rahabu, kwa habari tunazozifahamu, kabla hajawapokea wale wapelelezi alikuwa kahaba. Lakini kitendo kimoja tu alichokifanya kilimuhamisha kwenye viwango mpaka, yaani ukisoma Waebrania unalikuta jina la Rahabu limo kati ya watu walioishi kwa imani, wenye ushahidi wa kutembea na Mungu. Eti Rahabu na yeye jamani. Anyway, Mungu hana upendeleo. Inawezekana ni huko kumpokea, inawezekana ni huko kufanya kitu fulani. Kuna huduma kanisani, huduma ziko nyingi, si ndio jamani? Inawezekana ni hicho kidogo, hicho kidogo, au wewe unaona kama ni kidogo. Sasa si unaona kama tungemuuliza Rahabu ikitokea, au tumuombe Mungu amlete hapa tumuulize, hebu tuambie, ile siku unawapokea ulikuwa unaona hilo jambo unalolifanya ni kubwa kiasi gani kwa Mungu? Ili mradi wale watu walikuwa ni wa Mungu na Mungu alikuwa anataka wahifadhiwe, hilo jambo kwa Mungu lina maana na thamani kama hao watu wenyewe jinsi walivyo.
Basi Bwana Rahabu akajipatia hiyo. Wako wengi. Mnamkumbuka Dorcas? Mnamkumbuka Dorcas eh? Au Tabitha kwenye Matendo ya Mitume. Alifanya nini? Aliponya watu? Hapana. Alifufua? Hapana. Alifanya nini? Alishona nguo. Alishona nguo. Na katika nguo alizokuwa anashona, kuna nguo alikuwa anashona kwa ajili ya mitume na wale watu waliokuwa wanamzunguka, anawashonea nguo, anawapa. Alipokufa watu wakagoma asife. Na alirudi hakurudi? Maana walipofika pale wakasema, tuna msiba nini Dorcas, kuna mtu amekufa ambaye alitubariki sana na ushonaji wake wa nguo. Fulani wakamwita mama watu, akarudi akaendelea na maisha. Mnamkumbuka yule ni yule akida yule aliyesaidia kujenga hekalu kwenye kitabu cha Mathayo. Mtoto wake akapata changamoto hiyo. Wanafunzi wale jamaa wanamwambia hivi Yesu, huyu jamaa ametusaidia kazi, kusaidia kujenga hekalu. Huyu kama ana matatizo tunapaswa kumsaidia. Mtu kama huyu anapaswa kusaidiwa. Alisaidiwa kusaidiwa? Haya, mnamkumbuka Kornelio? Aliponya watu? Hapana. Alifufua? Hapana. Kornelio alifanya nini? Alitoa sadaka, alisaidia maskini kwa sadaka zake. Zile sadaka zikaenda mbinguni. Yeye kwa sababu hamjui Kristo asingeenda. Mungu mwenyewe, yani ukisoma ile habari ndio utajua Mungu hawezekaniki. Kwa sababu Mungu kuwa na mahusiano na mtu asiyeamini, asiyemwamini Yesu, ni mahusiano yale ya baba na mtoto wake mtundu. Yani ni mtoto wako lakini mtundu. Unampenda kwa sababu ni mtoto wako, lakini hupendi utundu wake. Ila sasa utafanyaje? Kornelio ametoa. Mwisho wa siku ukisoma Biblia inasema hivi, kwa sababu ya sadaka na sala zake alisaidia sana maskini. Mungu akaamua kumuokoa Kornelio kwa njia yake. Sasa ili uelewe, chukua ule mstari unasema hivi, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo, si ndio? Kwa hiyo inamaanisha hivi, Kornelio alifanikiwa kuipiga hiyo kanuni, hazina zake zimeshaenda, ila yeye haendi. Mungu akamrehemu ili sasa hazina zilipo na yeye aende, ndio kumchukua, kumletea ile ndoto, kumwambia nenda Yafa, kule kuna mtu, ukimpata huyo mtu mlete kwako, atakupa maelekezo. Haya, hiyo imeisha. Upande wa pili yupo Farisayo anaitwa Petro, ambaye kwa mafundisho asingeweza kuwahubiria watu wasio Wayahudi. Alafu ndio huyo Mungu anataka akamtumikie kwa mataifa, kwa sababu Kornelio alikuwa Mrumi kule, hakuwa Myahudi. Sasa Mungu anataka amwambie Petro, nenda kamhubirie Kornelio habari za Yesu. Na Mungu anajua Petro hawezi kufanya hicho kitu kwa sababu ya elimu walionayo, ufahamu wako. Wanamjua Mungu wa sheria wa Torati, hawamjui Mungu wa neema. Kwa hiyo Mungu akamtegea Petro muda fulani wa lunch, saa sita sita pale, ana njaa ile na nini, pale pale akala, akapotea. Alipopotea akaota ndoto, akaona mavyakula yanashuka kutoka juu kwenye vikapu, mavyakula yote manajisi, kiti moto nini, vyote viko humo ndani. Najisi sasa kwa wakati huo jamani, sio leo. Ukiamua kutokula leo, shauri ni maamuzi yako mwenyewe binafsi, au kama daktari amekushauri na vitu kama hivyo. Lakini vitu vingine vya kula sijui nini, Yesu anasema hivyo havina mamlaka ya kumpeleka mtu mbinguni wala kutoka, yaani wala visikupe shida. Lakini Petro kwake haikuwa ishu ya chakula, ilikuwa ni imani aliyofundishwa. Huwezi kula kitu moto, ni najisi. Kwa hiyo iliposhuka kile chakula kimeshuka, Mungu anamwambia Petro, kula. Petro anasema siwezi. Wewe unamkatalia Mungu, siwezi. Mara tatu Petro anambishia. Mwisho akapambana. Baadaye Mungu akamwambia Petro, usiite najisi nilichokitakasa. Haya, alipomaliza kandoto kanaisha tuti, anasikia watu gong gong gong. Wakina nani? Wale wa Kornelio.
Jana nilikwambia huwezi kumtumikia Mungu kama una mtazamo usiofanana na Mungu. Yaani haiwezekani. Lazima Mungu atakutengeneza, na wote tunaotolea mifano hapa kuna namna walitengenezwa ili wawaze anavyowaza Mungu. Petro alienda kule akahubiri Injili na nini na nini, akahubiri Injili. Alipotoka pale Petro, Wayahudi wote hawamuelewi Petro, wanaona amekengeuka, ameenda kwa mataifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unaona hiyo mitazamo ambayo inatengenezeka ndani yetu kwa sababu ya namna tunavyoamini. Na tunaamini nini? Tunaamini taarifa tunazozisikia kila siku. Kwa hiyo muda utakaotoa kwenye neno la Mungu utakuambukiza kiasi cha uhai wake, kwa sababu neno la Mungu li hai. Alafu neno la Mungu lina nguvu. Kwa hiyo mtu mwenye neno ana hizo nguvu za hilo neno, kwa sababu sio nguvu zake, ni nguvu za neno la Mungu. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Kwa hiyo neno la Mungu linakatakata. Mtu mwenye neno la Mungu anakatakata, ila hakatikati kama wanavyokata watu wanaomkatakata shetani, wanaompeleka shetani kuzimu, wanaomvunja vunja miguu. Kuna kanisa moja niliona kwa mbali, mtumishi aliwaambia kesho kila mtu njoo na silaha yoyote, panga, mkuki, njoo nao. Yaani siku ile walikuwa wanamzika shetani moja kwa moja. Sasa ukiangalia makanisa dunia, hata tu Tanzania yanayoomba namna hiyo, huwezi kuamini kama shetani bado ni mzima na anaendelea kufanya kazi zake, kwa sababu uelewa wanachokifanya ni watu waliokosa maarifa ya namna ya kuomba kinyume na shetani, kwa sababu yule huwezi kumuua, ile ni roho ya milele, roho haifi kwa maana ya kama mwanadamu, hapana, ila kama imeshapotoka itaishi huko katika kupotoka milele na milele na milele. Sasa ukiwa unasema na kukata na kushika kuvunja vunja, yani hata haielewi, mapepo yenyewe yanabaki yanashangaa. Tunakuwa kama wana wa Iskanda kwenye Matendo ya Mitume, na wenyewe wamemshika mtu, wanamwombea, wanamkemea, wanasema tunakukemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Sasa kwa sababu pepo anajua, yani unajua sisi tunaweza tukajidanganya sisi, ila ikitokea hapa hapa unaenda kukemea labda kwa mfano, mapepo yanakuzumu hivi rohoni, wewe una rank una cheo gani wewe rohoni, alafu yanatii kutokana na hicho cheo, sio tu kwa sababu unasema katika jina la Yesu, yanatii. Kuna vitu vingine ni vya aibu vinatokeaga kwenye utumishi na huduma na nini na nini. Nimekumbuka mtu alienda kukemea pepo, yaani ile wanafunzi vyuoni, mnaenda huko mnahubiri na nini, unafika wakati wa maombi mnaanza kuomba. Sasa amesimama mpendwa mmoja anaomba, amenyanyua mkono wake hivi ili alikemee hilo pepo.
Yale makubwa, yale makubwa sidhani kama anaweza kayabeba.
Huyo tena alikuwa binti tu, akamwambia, akaongea, akamwambia, ngoja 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 ngoja.
Akabeba makubwa mengi kubeba. Sasa sijui kama anajua.
Na wewe unanikemea mimi?
Hata kama akiwa mko mnyama, sijui kama anabeba. Anakomoa. Ingekuwa ni madogo labda makubwa, ni makubwa anaweza kabeba.
Unataka niseme jana ulifanya nini?
Wakati anafundisha.
Hai. Hai, yani hali ilibadilika.
Moto ya moto.
Sasa unajua huenda hilo pepo linaongea uongo, huenda kabisa linaongea uongo kwa ajili ya kutengeneza nini? Confusion, kama ile ya jana tuliyotolea mfano jana, confusion kati ya watu wa Mungu. Kuna watu wao wanatumika kinyume na mapenzi ya Mungu na wanatafutaga kila upenyo wa kuharibu kazi ya Mungu. Wanakuwa kama wale wakina Elima wale, yani unatafuta kila namna, lakini akishakwambia tu hivyo, akishaongea tu hivyo kwamba na wewe unanikemea, unajua uwezo wako wa kujiamini unashuka, kwa sababu itabidi muda huo huo uanze kurudi na kufikiria mambo gani huwa unavurunda watu wasipokuwepo, lakini roho ipo. Huu ukali unaozungumziwa hapa, neno la Mungu ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Ili ulielewe, peleka kule kwenye Waefeso. Anasema tuliishia mstari wa 10, mnakumbuka? Kama mtakumbuka, lakini Kwenye Waefeso tulisoma mstari wa 10, uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Si ni sawa? Mstari wa 11 unasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga, muweze kuwa na uwezo wa kuzipinga hila za yule adui. Alafu mstari wa 12 anaongelea vita yetu sisi sio ya nyama na damu, bali sisi tunapigana na falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Pale mbele ndo anaanza, mbele hapo mstari wa 14 nafikiri pale ndo anaanza kusema haya, vaeni sasa, jifungeni kweli kiunoni. Alafu chini pale kuna mahali anasema upanga wa Roho ambao ni nini? Neno lake. Kwa hiyo ukisoma hapa kuhusu neno lina nguvu tena likali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, unajua hizi ndio nguvu za neno la Mungu, kwa sababu lenyewe ni upanga ambao unakata kuwili. Kwa lugha nyingine, mtu aliye na neno la Mungu katika hali ya kawaida, mtu aliye na neno la Mungu ambaye ana mapenzi na ushirika na neno la Mungu, wengi wala sio waropokaji, kwa sababu wanajua akiongea anaongea kwenye mamlaka fulani. Neno alilonalo linampa nguvu fulani, mamlaka fulani anayo. Ndio maana ni vigumu ukawa na neno la Mungu kiasi hicho afu ukawa ni mtu mwenye majungu. Yakiwepo majungu na neno lipo, kimoja hakipo katika hivyo. Haviwezekani vyote vikawepo kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, inaeleweka? Sijui kama inaeleweka hivyo hivyo, ila tu iunganishie hivyo hivyo mpaka ieleweke. Yaani hauwezi kubariki na kulaani kwa wakati mmoja, haiwezekani. Kwa wakati mmoja, kwenye sekunde hiyo hiyo haiwezekani. Ila unaweza ukabariki saa 2 asubuhi na ukalaani saa 5. Sasa hayo ni maamuzi, ni uchaguzi ambao mtu anaufanya yeye mwenyewe binafsi. Lakini asili yake kwa ndani amejiwekea kitako cha kwamba mimi nitakuwa na bariki. Lakini mazingira ya kulaani yakija, unaona kabisa kama vile ulaani hata kidogo na wewe. Mtu asikucheze cheze sana. Hujakutana na mtu ambaye siku hiyo anakupiga tu kikumbo hivi, unamwambia subiri. Siku nyingi sana umekuwa unanifuatilia. Sasa leo ngoja nimweke Yesu wapi? Pembeni kwanza, nishughulike na wewe kwanza. Kwa sababu utanipanda wapi? Kichwani, na sisi hatupendi kupandwa vichwani. Alafu anasema hili neno lina uwezo wa kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta, na ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ni jepesi. Kwa hiyo inamaanisha katika nani ya kawaida tu kwamba yani kati ya faida za tunazozipata kwa kuwa na ushirika na neno la Mungu ni kuwa mwepesi wa kuyaelewa mambo. Kuwa mwepesi wa kuyaelewa mambo. Mambo mengine wala sio lazima ufundishwe, watu wengine wala sio lazima ufundishwe. Na nafikiri kibiolojia na kisaikolojia na kifiziolojia, wanawake wamepewa huo uwezo pia, ambao sio kwamba unatokana na neno la Mungu, lakini unatokana na maumbile. Yaani wanawake kwa ujumla, katika hayo niliyoyataja matatu, wanaonekana wao wako very sensitive. Wana uwezo wa yani we mbaba unaweza ukaenda na rafiki yako nyumbani, mke wako akampokea na nini na nini na nini, akamchangamkia pale, shemeji shemeji shemeji. Alafu baadaye mkiingia patakatifu patakatifu, mke wako anakuambia huyu rafiki yako sijamuelewa. Umeona bwana? Sasa sisi ni wenyewe, sisi ndio sisi. Yaani wanaume sisi ndio sisi. Yaani kuna ile kwani nani? Huyu a long time, wa siku nyingi kweli. Mwambia sawa, ila kuna namna huyu sijamuelewa, sijui amekaaje kaaje yani. Sasa wewe endelea kubisha. Umeona? Kuna shuhuda ziko hapa, hata hapa hapa tu, yani kusema usivute hivi useme ehe, mbaba, hebu sema, hujai kupata hasara wewe kwa sababu kumsikiliza mke wako? Ulidhani mke wako hana point. Kumbe tu kuna namna. Mungu si amesema ni chombo dhaifu, ila amekipa nguvu ya ndani. Kwa hiyo anaweza tu akasensi, akakwambia hapa tufanye hivi. Tunapata hasara nyingi sana kwa kutokusikiliza.
Kwa sababu sisi tunajiona sisi ndio wenyewe. Sasa ungekuwa wewe ni mwenyewe, yani unajiona hivyo, usingehitaji msaidizi. Na wasaidizi wanaongea, hujawahi kuona. Wewe nenda shuleni, kuna mkuu wa shule na kuna mkuu wa shule na nani wake pale chini, msaidizi, si ndio? Au makamu, si ndio? Wafuate mamakamu. Nenda mamakamu vyuoni, nenda kwenye mamakamu shuleni, kwenye vyuo, watafuteni mamakamu walivyo. Wote mamakamu wanafanana. Mishe mishe, yani ni mkuu wa shule ni mtu wa matukio, celebration, mipango, nini, akishaweka. Yani mkuu wa shule akija ni kama mkuu wa chuo, anaonekana mara moja kwa mwaka chuoni, ni kwenye mahafali tu ndio mnamuona. Siku nyingine mkimuona mjue kuna namna, ila ni watu wa huku na kule na kule. Sasa wewe mkuu wa shule ambaye huwa haupo nyumbani mara kwa mara, unashauriwa na msaidizi wako aliyepo nyumbani mara kwa mara, anakwambia pa pa pa, tulia tulia, hiyo imeisha. Imeishaje wakati wewe ni mwenzako umetoka Ubelgiji huko, hujajua mambo yameshabadilika Dodoma, masoko yamehamishwa, vitu vimebadilika, wewe unakuja tu. Kuna hasara nyingi tunazipata kwa kutosikiliza watu wanaotusaidia chini yetu, kwa sababu tunadhani ni dhaifu sana. Lakini watu walio na ushirika na neno la Mungu ni wepesi kutambua. Yaani anaweza akakaa na mtu akaongea dakika mbili, dakika akapata kiasi hapa ipo au haipo, kwa sababu ni ushahidi wa neno la Mungu. Na hivi vitu Mungu anawafunulia watu wanaompenda. Warumi 8 inasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa kila mtu anayempenda Mungu, kuna portion ya kujua mambo anayoyajua Mungu itahamia kwake kwa namna moja au nyingine. Na hiyo ni motisha kwetu. Yaani ile mfano nilikuwa nakupa jana, yani ni motisha hivi. Yaani ukiona Mungu amekutumia kwenye kitu, yani amefanya kitu pamoja na wewe, unajenga imani yako kuhusu Mungu kukuamini inaongezeka. Na kuna hali fulani ya thamani ya yale unayoyafanya na yenyewe inaongezeka. Lakini ikiwa tu hakuna kinachotokea, unamtumikia Mungu hata siku moja hujawahi kusema katika jina la Yesu, hapo yaani kila siku kimya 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 kimya, mambo hayaendi. Unaweza kufika mahali ukajiuliza, hivi unamtumikia Mungu au unajitumikia? Lakini ukienda mahali ukafanya kitu fulani, ukaomba, ukaona matokeo yametokea, yani kuna self esteem ile utu wako wa ndani, thamani yake, thamani ya utu wako wa ndani na yenyewe inapanda juu kidogo. Hayo Mungu ametuwekea kama motisha kwenye maisha yetu, ili tusichoke, tusikate tamaa, tusijisikie vibaya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa Mungu akikupa, wangapi hapa walishawahi kusikia, yani kupata neno la Mungu kwao? Kuna level mbili sijui tatu. Kuna ambao walishawahi kusikia sauti kabisa inasema, inawapa neno fulani, alafu kuna ambao wamesoma neno la Mungu alafu Roho Mtakatifu analifanya, analileta lile neno katika uhalisia wake, linakuwa ujumbe wako kwenye huo uhalisia. Yaani humu ndani nataka nijue kama je, kuna mtu yoyote ambaye Mungu kwa namna yoyote, hata kwa bahati mbaya, labda Mungu alikuwa anaongea na mtu alafu ukawa unapita hapo, wakati unapita unaimba ile tenzi, usinipite Bwana, usinipite Bwana, lakini Mungu alikuwa anaongea na mtu mwingine. Yaani hata kama ni hiyo kwa bahati mbaya, nani ambaye alishawahi kupata neno la Mungu kwa namna yoyote ile na ukathibitisha ndani yako kwamba Mungu ameongea na wewe? Kama upo, nyosha hiyo mkono tuone. Yaani ulishapata, yani kwenye maisha yako yote, sio mwaka huu tu, yaani kwenye maisha yako yote kuna kipindi Mungu alishawahi kuongea na wewe neno na ukathibitisha ndani yako kwamba Mungu ameongea na mimi neno. Hebu nyosha hivi niwaone, niwaone, niwaone. Okay. Kwa ambao hamjanyosha, hamjawahi kupata hiyo kitu kabisa, au hamjaelewa vizuri swali nilipoliuliza. Narudia, yani wewe kwenye maisha yako yote, kama kuna wakati ulishawahi kulisikia neno la Mungu, aidha linazungumzwa kama hivi, lakini linavyoingia kwako unajua linaingia kama huu ni ujumbe wako, yani hii ndio njia yako ya kupita. Kuna wengine wamesikia kwa sauti ya ndani kwamba maelekezo ya hapa na pale. Sasa mimi nimeuliza kwenye hayo makundi yote mawili, kwenye maisha yako yote toka uzaliwe mpaka leo, Kama ulishawahi kusikia, nyosha hivi mkono chochote. Okay, sawa. Ninaamini hivi ni wote tulioko hapa, ndio ninachoamini, ila nitakuonyesha utofauti. Angalia, tutoke huku sasa, twende kwenye Isaya, nitakuonyesha utofauti. Isaya sura ya 55 ina maneno pia ambayo tumeyazoea kwa namna moja au nyingine, lakini angalia kuanzia mstari wa 8. Isaya 55 kuanzia mstari wa 8 unasemaje? Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Full stop. Okay. Kwa hiyo tunajua kwenye kiwango tukiongelea ubora wa mawazo kama chimbuko na asili ya mtu, mawazo ya mwanadamu.